Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Kuhani wa Kifalme, niko mbele yako kwa habari ya kukupa tumaini ya kuwa mti ukikatwa unaweza ukachipuka tena. Ni siku nyingine ya baraka ambayo Mungu ameifanya siku ya Ijumaa ambayo ina baraka hata wewe ambao unanisikiliza. Niko mbele yako kwa sababu mbeba maono afi. Kwa sababu nikisema mbeba maono afi, basi elewa hivi kwamba Yesu anasema kila pando lisilopandwa na Baba litaweza kung'olewa. Niko kwa ajili ya kutengeneza ufalme wa Mungu uweze kukaa sawa katika kipengele ambayo nitaongelea hapa, ambayo cha kwanza kabisa nitaongelea kitu ambacho kinaitwa principle. Nikisema principle maanake ninaongelea kanuni. Kila tatizo au kila jambo kwa Mungu, kila jambo kwa Mungu lina kanuni. Ukisema utoe sadaka, ipo kanuni. Ukisema uweze kuokoka ujue Mungu katika wokovu wako, kuna kanuni zake. Ukitaka ufanikiwe katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili, kuna kanuni yake. Nikisema kanuni, maana yake kanuni imesimama katika sehemu mbalimbali, iwe ni kibiashara, iwe ni kindoa, iwe ni kazi au chochote ambacho unakipanda ili kwa ajili ya watu kufanikiwa au kwa watu ili wamuone Mungu wako. Ninaongea kwa sababu kila kitu kwa Mungu ipo kanuni. Kwa hiyo nimekujia na kitu hichi ambacho ni kama utambulisho wa kile ambacho ninakifikiria au nina maono ya kufanya kwamba nitengeneze kitu kinaitwa principle. Ukisema unahubiri, maanake kuhubiri pia kuna kanuni zake. Nitaongelea kanuni, nitaongelea kumtengeneza mtu ili aweze kufikia kwenye baraka ambazo Mungu amepanga juu ya maisha yako mpendwa. Kwa hiyo niko hapa kuongelea logo hii ambayo inakuja kwa nguvu ya principle, ambayo inakuja juu yake, ndani yake ni maarifa. Nikisema maarifa ya nguvu ya Mungu, principle, kanuni ni kanuni inayoongelea hapa inayegusa kila sekta. Kwa hiyo logo hii inaweza ikasimama kwenye sehemu mbalimbali. Kihuduma pia inafaa, kubrandi chochote ambacho naweza nikatengeneza, inaweza ikafaa pia. Nitakuwa na t-shirt nzuri, nitakuwa na kofia nzuri, ninaweza nikabuni vitu mbalimbali, lakini hii logo ndio itakayotembea. Ninatamani uisapoti logo hii kwa sababu ndio kwanza inafika. Natamani uifikie popote utapoiona, ujue inatoka kwa kuhani wa kifalme Jonathan. Ninatamani usapoti kile ambacho ninataka kuanzisha, ikiwa ni shirika au ni chochote nachokuanzisha, hata kampuni, ninataka niweke logo hii kwa kila mahali popote. Kwa hiyo popote utapoiona ujue inatoka kwenye mazingira ya kuhani wa kifalme. Kuhani wa kifalme anakusalimia sababu nakupenda. Na kanuni zipo, kanuni hata mimi katika maisha ninatembea nazo ili niweze kufanikiwa. Kwa hiyo hata kufika hapa ni kwa neema ya Mungu. Sifa na utukufu anarudishiwa Mungu, na wewe ambao umeinuka na kuombea uweze kujua kanuni ya kuweza kuendelea kufanikiwa zaidi. Na kubariki wewe ambao unataka unayenitazama, nataka kubadilisha maisha yako, kwa sababu kanuni ndio inayomfanya mtu amjue Mungu. Kanuni pia hii ndio inayomfanya mtu afanikiwe. Kanuni pia ndio inayomfanya mtu ainuliwe kiwango kimoja kwenda kingine. Ukisema umeinuliwa sana, nikisema katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili unatenda kazi. Kwa hiyo ukiona hata mtu aliyofanikiwa katika ulimwengu wa giza amefuata kanuni. Ukiona mtu amefanikiwa katika ulimwengu wa kiroho pia kuna kanuni amezifuata. Ndio maana logo yangu inaenda kwa jina la Principle Power of God. Hiyo ni kanuni ya nguvu ya Mungu. Naongelea kanuni ya nguvu ya Mungu. Kwa hiyo siongelei kanuni ya nguvu za giza. Naongelea kanuni ya nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. Nitatoa mafundisho kila ambapo Roho wa Mungu ataponiongoza, nitoe mafundisho yanayohusu kanuni, maana hili ni somo refu sana. Nitatembea nalo kwa muda mrefu sana nikielezea kanuni katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili. Kuna watu wamefanikiwa na hawako na Mungu. Kwa nini? Kuna watu wamefanikiwa wako na Mungu, walifanyaje? Nitataka nielezee baadaye kabisa. Nataka hii logo itembee kwa sababu kuna ufunuo ninakuja kuachilia kwenye logo hii. Wewe ambao unanisikiliza, natamani ubadilike katika maarifa ya kujua principle ya Mungu inasemaje.
Nataka nikubadilishe wewe ambayo ulitarajia kwamba kuna vitu vinakuja kawaida. Hata ukitaka biashara yako ikue, zipo kanuni. Ni sawa, tutaweka maombi, tutaweka vitu mbalimbali ili uweze kuinuliwa, lakini maombi pasipo kanuni huwezi kufanikiwa. Mafanikio pasipo kanuni huwezi kufanikiwa. Ndio maana kuna watu wengine wamefanikiwa ghafla wakashuka, kwa sababu kanuni ndio inabeba msingi wa mtu katika maisha yake. Na wewe ambao unanisikiliza ukiwa ni mtumishi wa Mungu, tufundishe watu kanuni za kumjua Mungu sawasawa, tufundishe watu kanuni za kubarikiwa sawasawa, tufundishe watu kanuni za kwenda level moja kwenda nyingine, kwa sababu ukisema maombi yana upako, maanake upako ukiupokea pasipo maarifa, maana yake unafeli. Lakini ukipokea maarifa alafu ukapokea upako utakusaidia. Nataka Mungu akusaidie, kwa sababu nembo hii inaenda kwa nguvu ya kanuni kuelezea maisha ya mtu binafsi. Kwa nini watu walifeli? Kwa nini watu walishindiwa njiani? Kupitia hii kanuni nitaweza kuzipangilia vizuri kuelezea, basi kuna kitu utakipokea. Nataka siku ya leo ninaizindua katika maelezo haya, kuna vitu vikubwa vitakuja. Ninaomba sapoti yako. Kuna t-shirt zinakuja zimeandikwa jina hilo Principal Power of God. Pia kuna kofia nzuri zitakuja zenye gredi ya kutosha, ambayo nikikuuzia wewe pia unaweza ukapata kuona kuna mahali ukivaa unapata ushuhuda. Nyuma nitaweka jina Kuhani wa Kifalme. Basi ukiona, naomba unisapoti popote unaponisikiliza, ukiwa Arusha, Mbeya, popote, naomba unisapoti. Na vision hiyo inakuja. I love you, I love you so much. Nakupenda, barikiwa kwa jina la Yesu. Amen.